Ladies and gentlemen, niko ndani ya Rwanda, ukipenda sema Kigali. And I've been wondering why watu wanaenda Europe kwenda kufanya tour zao Europe, ama government inapeleka watu benchmarking in Europe ama countries za nje. We have Europe in East Africa, ladies and gentlemen. The system that is working in Rwanda ni kama Europe. Nimebarikiwa kutembea manchi mingi sana dunia mzima, zaidi ya manchi 30 something. But I'll be honest with you, leo hii you cannot compare any country in Africa na Rwanda in terms of system, in terms of drainage, vile vitu zinafanyika, barabara ziko safi, taa zinafanya kazi, security ni 24 hours iko, hauwezi unatembea na simu haunyang'anywi, uko kila kona, kila kitu iko in place. So ladies and gentlemen, kwa wale ambao wanataka kutembea nchi za nje, please don't go to Europe, please don't go to Asia. Make sure umetembelea Rwanda, kwa maana Rwanda ndio Europe ambayo iko Afrika. Watu wanasema, oh, tuwezi kucompare na Cape Town au nini. No, Cape Town ni kuzuri, lakini haina security. Hapa kuna security, hapa kuna mabarabara safi, kuna light, nini, mataa mzuri, kuna kila kitu ambayo inapatikana Europe, kwa sababu mimi nimepata nafasi ya kutembea dunia mzima. So therefore, ladies and gentlemen, ukitaka kuleta watoto wako unawapeleka Europe, walete hapa Kigali. Ukitaka kufanya benchmarking ya serikali, leta hapa Kigali. Na mimi kama incoming governor wa Nairobi nitahakikisha ya kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikichukua kiapo yangu nimebeba Quran, nitahakikisha tunasema ya kwamba let's make Nairobi Kigali. Big up to His Excellency mzee mwenyewe, baba yetu wa taifa Paul Kagame kwa kazi mzuri and the entire government of Rwanda. Salute.